Hapa ya leo. Mohamed Ramadhani, kiashirio hicho kinaonyesha kwamba mtazamaji wetu yuko tayari kabisa kujua nini kimejiri kuanzia ile siku ya jana mpaka hii leo ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2015.
Ni mengi yaliyojiri, lakini tuliyopata ni kufuatana na haya magazeti tu tulionayo hapa mezani, ambayo ni magazeti matano kwa jumla, moja ya michezo na nyingine habari za kawaida.
Sawa, basi karibu, uwanja ni wa kwako sasa.
Ila samahani kwamba leo hatutakuwa na picha za kufatana na uchambuzi wetu, kwani ni sababu ambayo haikuweza kuepukika.
Ya, iko nje ya uwezo wetu.
Naam. Tunaanza na gazeti la Championi ambapo habari kuu hapa ni CAF yampeleka Msuya Ulaya. Msuva Ulaya. Mwenyewe afunguka kila kitu, awataja walioondoka Yanga SC. Habari nyingine ni Yanga yaifuata BDF Combine na chakula pamoja na maji. Suarez aituliza City, Tevez aibeba Juve na Salim Bonde anasign Simba. Tukiingia katika ukurasa wa pili ni kwamba CAF yampeleka Msuva Ulaya. Ni kiungo mshambuliaji wa Yanga Simon Msuva amepanga kuitumia vyema michuano ya kombe la shirikisho inayoandaliwa na shirikisho la soka Afrika CAF kwa ajili ya kujitangaza kimataifa ili kupata soko la kucheza soka la kulipwa hasa katika nchi za Ulaya. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili ni kwamba nyota 11 Simba wapo sokoni. Kama klabu ya Simba isipokuwa makini katika kuwaongeza wachezaji wake 11 mikataba, basi huenda ikawapoteza nyota 11 ambao wengi wao ni tegemeo kwenye kikosi cha Msabia Goran Kopunovic. Kocha Kagera Sugar ajivunia kuipoteza Polisi na Kaburu afunguka kuzuiwa kuingia kambini. Azam El Merreikh kukipiga usiku. Timu ya Azam FC imeondoka nchini jana saa 2 usiku kwa ndege ya shirika la Kenya kuelekea nchini Sudan tayari kwa kujiandaa na mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh. Habari nyingine katika ukurasa huu ni kila laheri Yanga na Azam, wa Tanzania wapo nyuma yenu. Hii ni tahariri bila shaka. Tukienda katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Champion ni kwamba Kopunovic aomba ushauri kwa Okwi, Yanga ifuata BDF 11 na chakula chao, na Tambwe alia na mashabiki wa Yanga, watano wagomea mikataba Mtibwa. Hofu ya vipigo katika kile kilichotajwa kuwa ni mwenendo mbovu wa timu, wachezaji watano wa Mtibwa Sugar bado hatima yao ni kiza tupu kufuatia mikataba yao kufikia ukingoni, huku baadhi yao wakitangaza kuondoka rasmi baada ya msimu huu. Na habari nyingine iliyopo hapa ni yaliyomkuta Tambwe yamkuta kesi Shinyanga. Hii ni habari picha ambapo hatuna la ziada, kwani picha yenyewe hautaweza kuiona. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa hili gazeti la Champion ambapo habari kuu ni Tevez aibeba Juventus na Luis Suarez aituliza City. Hizi ni habari nafikiri umeweza kuzisikia katika taarifa yetu iliyokujia hapo awali kama ilivyosomwa na Betty Omara. Parma ya Mkenya McDonald Mariga yafutwa. Timu kongwe ya Parma inayoshiriki ligi kuu ya Italia Serie A imefutwa baada ya kushindwa kumudu kujiendesha, taarifa kutoka Italia zimesema. Pacquiao aanza kumuwinda Mayweather. Bondia Manny Pacquiao ameanza maandalizi nchini hapa kwa ajili, huko ni Philippines Manila, kwa ajili ya pambano linalosubiriwa kwa hamu dhidi ya mpinzani wake Floyd Mayweather. Tunaachana na gazeti hilo moja tu tulilokuwa nalo kwa siku ya leo la michezo, gazeti la Champion, na moja kwa moja tunakwenda kwenye gazeti la Mwananchi.
Habari kuu hapa ni Lowassa Membe yametimia. Wamo pia Sumaye, Wasira, Makamba na Ngeleja. Hatma ya kujadiliwa kamati kuu na ajenda 6 kujadiliwa. Habari nyingine kuu katika ukurasa huu wa mwanzo wa Mwananchi ni kwamba wananchi wavamia kituo cha polisi, wachoma moto magari 4, wafunga barabara kwa saa 5. Habari nyingine ni Chenge mbele ya maadili na NEC yasema uandikishaji Makambako umefanikiwa. Na kuna habari picha ambapo ni anaonekana HH Aga Khan akimtunuku nishati mmoja kati ya wahitimu katika chuo cha Aga Khan. Ni habari ambayo mmeweza pia kuipata katika taarifa yetu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni kwamba vyuo vya Aga Khan kudahili wanafunzi 17,000. Uwekezaji katika vyuo hivyo utatoa ajira za moja kwa moja 15,000 na ajira zisizo za moja kwa moja 45,000. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, Warioba anasema ipo siku maadili yataingizwa kwenye katiba. Tukienda katika ukurasa wa 4 ni habari ambayo inatoka ukurasa wa 5 ambapo ni ile ya Lowassa Membe yametimia. Kuna nukuu hapa ambayo inasema matukio mengi yasiyo ya kawaida yameibuka hivi karibuni, mfano suala la vijana wa JKT, nao wanaandamana wanataka ajira, lakini kila mtu anajua kuwa wale vijana wanajulikana wanafundishwa kujenga nidhamu. Sasa wanaandamana, kunaonekana lipo tatizo nchini. Yote hayo hayaleti mwelekeo mwema kwa jamii. Hii ni kauli ya Dr. Bana. Kuna na taarifa nyingine hapa ambayo iko katika ukurasa wa 5 ambayo inakuwa ni kama tathmini ya Andrew Chenge. Kwa kichwa cha habari ni kwamba Andrew Chenge ni nani? Na katika ukurasa huo huo, Chenge mbele ya maadili ni habari ambayo inatoka katika ukurasa wa ukurasa wa kwanza, ikiwa ni kuhusiana na ile kadhia ya Tegeta Escrow. Polisi watuhumiwa kuua wasababisha vurugu. Hii pia ni habari ambayo tumeweza kuwaletea katika taarifa yetu iliyosomwa hapo muda mfupi uliopita.